Yes, boss.
Hey, Dennis. Hi.
Hi.
Mbona unakaa leo mwoga mwoga? Najua kuna kitu umekosea.
Ah, si ati uoga.
Sina kujua.
Unajua saa venye umenipigia simu nilikuwa nishaenda field sasa, umejua hujai ni ambianga kuja hapa.
Nakujua.
Okay, hiyo tone ulinitumia ndio iliniogopesha.
Mbona unajishuku?
Sijishuku boss, ni ile tu yani venye umenipigia simu nirudi. Mi nikadhani ya kwamba kuna shida mahali.
Ukadhani aje? Unaweza dhani kuna shida na hujajua kuna shida.
Na nafikiria kuna shida, although sikuwa nafikiria labda inaweza kuwa shida kubwa.
Au huoni kama kuna shida?
Boss, labda unielezee.
Habari ya rafiki yako?
Yupi?
Si nilisikia ulipata mwanamke hapa. Unakunywa naye kahawa. Mwenye alituzia kahawa ile siku. Amekuwa mpenzi wako?
Hapana. Hajakuwa mpenzi wangu.
Mbona mnanipeleka hivi? Najua Dennis, hii ofisi imekuwa yako. Nilikuachia kazi, sasa unaitumia vibaya. Sasa utafanya hivi.
Aje boss, sasa nimetumia vibaya aje?
Mbona mnaleta mapenzi kwa kazi yangu?
Boss, si ati mambo ya mapenzi. Mimi nimekataza huyo mama.
Yaani bibi alikutoroka ukaona hapa ndio utatafuta bibi.
Sio hivyo boss. Mimi hakuna bibi wenye natafuta. Mimi penye huyo msichana mama alitoka mimi sijui. Si usiku alikuja na alitupata na wewe hapa. Sasa alikuwa anarudi rudi tu anarudi.
Sikatai. Sasa utamwachaje kwa ofisi ukijua kuna sensitive documents?
Boss, siku hiyo huyo mwanamke alikuja hapa na njia nyingine sijui hata I don't know what happened. Mimi nikatoka tu niende nioshe uso hapo nje.
Because you are in love. Juku mlipendana.
I wasn't.
Ndio ulijisahau, ukasahau uko na kazi.
Hapana.
Hey, huwezi fanya kazi ndani ya mapenzi.
Boss, mimi sikuwa na feel.
Lazima udifferentiate kazi, mapenzi. Mimi sijakataa, si hauna bibi huko, mpatane huko, lakini si kwa ofisi yangu. Juu sasa ile shida umeniletea huwezi jua ni shida gani wewe.
Mimi Boss, kusema kweli, mimi sikuwa na feelings yote na huyo mama. Yeye ndiye alikuwa na insist. So mimi hata nilikuwa nadhani ni wewe ndio ulimtuma.
Sasa nao ukagive in.
Unajua mimi nilikuwa nadhani hata wewe ndio ulimtuma boss.
Ni mtume kiaje mtu anauza kahawa? Si mimi nilijua ni mtu anauza kahawa. Na niliona tu venye hapa nilishuku tu. Ndivyo alikuwa anacheka cheka na yeye, si nilimwacha naye nikatoka.
Yeah.
Lazima kuna kitu inaendelea kati yenu.
Boss, hakuna kitu hakuna kitu inaendelea.
Mi hata sina shida na hiyo, hiyo sio shida yangu.
Hata kama hakuna kitu inaendelea katikati yetu boss.
Hiyo hata sitaki kujua. Hii faili unaijua?
Eh, naijua.
What happened?
Lakini naionanga tu hapo, sijaifungua.
Mbona imekuwa misplaced? Si mahali niliacha. Juu hii haikuhusu kabisa. Hiyo haikuhusu kabisa. Hiyo si kazi yako. Hapa sijui kama unaelewa. Hii karatasi ilikuwa ndani, ishatolewa ikawekwa kando, ndio nikarealize hapa kuna kitu imeendelea. Mtu alifungua vizuri, akatoa karatasi, akachukua yenye anataka, akasahau kurudisha hii. Umenielewa?
Yeah.
Unajua hiyo ni kesi gani?
Tampering of documents.
No. Najua ni kazi gani ilikuwa hapa, kesi gani ya tulikuwa tunafuatilia.
Boss, sijui. Okay, huyo mama nilipo kutoka hapa hata niliona tu kwa kamera zangu. Kuna kwa hii file kuna karatasi ambayo alichukua.
There's no excuse. There's no excuse for that. Unajua ni kesi gani hiyo?
Okay boss, mimi sijajua ni kwa sababu hii file mimi sijai iangalia, mimi naonanga tu file ziko hapa na mimi nashughulikanga tu na file yenye iko kwa kesi yangu. Sijawahi shughulika na hii file tena, boss.
Unajua mbunge mwenye aliuliwa 2022?
Yeah.
Unamjua? Unamfahamu?
2022 ama 2021.
2021 hapo mwanzo.
Yeah.
Unamfahamu?
And labda nikiangalia nitamjua tu. Yeah.
Unajua hiyo ndio kesi tulikuwa tunafuatilia. Unaelewa ama hujui?
Okay, mimi sijui chochote boss kuhusiana na hii. Hata sijui alichukua pepa gani kwa hiyo nini. I don't know.
Sasa kama hujui, kuna huyu mwadamu alikuja akatoa karatasi yenye na very good evidence yenye inaweza katufunga mimi na wengine pia wewe. Kuna mbunge fulani aliuliwa na mwenye alimuua alikuja hapa makusudi akatuelekeza kwa mwenye sie ya mlimu, yani the one who killed. Alikuja hapa akajifanya akatutuma na akaleta evidence ati mwenye aliua. Bahati mbaya tukienda kumshika mwenye tuliendea akakuwa aggressive, akaanza kutoa pa, tukapiga yeye risasi juu ya self defense. Unfortunately tulikuja kurealize baadaye huyu mwenye alikuja hapa ndiye aliua yule jamaa. Na sasa Ya, na sasa naona mwenye alitumana ndiye aliua huyu yule mbunge, na mwenye kuuliwa ni bahati mbaya, mistaken identity.
So that was a mistaken identity.
Unanielewa?
Mm.
Sasa venye nimechunguza nikaona huyu mwenye analeta kahawa alikuwa anaitwa nani? Ni Wambui ama ni nani?
Wambui.
Eh, kitu kama hiyo, hata sikupenda yeye. Unaona huyo Wambui alikuja hapa akatoa karatasi, sijui kama ni private detective, sijui kama ni familia, sijui kama ni DCI kivyake, sijui ni nani. Na sasa hiyo karatasi ikifika huko, definitely hata wewe hata mimi, eh?
Lakini boss, mimi hiyo kesi sikuwa na handle. Mimi hata hii file sijawahi jua kitu yenye iko kwa hiyo file, boss.
But that is your careless mistake.
How, boss?
How can you leave a person mwenye haujui kwa ofisi yako ukijua kuna so sensitive documents?
Boss, hapo ndio nilikosea na ninaomba msamaha.
Msamaha nini? Msamaha itafanya niko niende jela?
Kwani how serious it is? Kwani this guy
Kwani huja understand? Sisi tuliua mwenye hakuwa na makosa. Tulielekezwa tukaambiwa mwenye aliua ni yule, lakini mwenye tuliendea naye akakuwa aggressive. Unfortunately shot him. So itafufua maneno mengi, ile kesi iliisha. So what will happen, na tukipatikana IPOA ikijua hii maneno hizi, kazi itapotea, unaweza fungwa, all of the benefits. Unajua Dennis, you are taking advantage of me, si ndio?
Aje boss, sasa nimechukua advantage aje boss?
Sasa unaletaje warembo kwa ofisi tena unamwacha hapo, ulikuwa umemwendea nini?
Boss, Boss, mimi nilikuwa nimetoka tu kwenda kuosha uso hapo nje.
Ndio umwache hapa. Na sasa uso, kwani umetoka kulala? Kwani hapa ni kwa kitanda?
Okay boss, I'm sorry. Mimi sikuwa najua that.
Sorry for yourself. Juu hata mimi venye naona you can't work with you anymore. I won't. Yaani mimi nakuchukulia kama kijana yangu, najaribu nikusaidie na kutoa internship na kuleta kazi, na umepata ofisi ya kuleta warembo hapa. How?
How can we work together? Sasa nakusaidia hii kitu bado inanifuata inakuja kunikula mimi. Yaani vitu tunaficha tu kwa ofisi tunajua ni siri yetu. Wewe unakuja unaacha. Sijui nimuita malaya ama nimuite nini. Unaacha hapa. Ati ni rafiki yako.
Boss, umejua mimi hata
Yaani wewe unakuwa so cheap, unakuwa kwa mtego yake ati mapenzi.
Boss, mimi hata huyo mwanamke nilimuentertain nikifikiria kwamba unamjua. Kwa sababu alikuja hapa tukiwa
Sikumjua mimi nijue sa true seller of the kahawa. Sikujua kuna hidden anything. I never knew. I thought tu ni mtu tuna support tu juu anafanya biashara yake pia lea watoto wake, na si vibaya support mtu anafanya kazi yake genuine. Dennis,
Yes boss.
Unaishi naye ama kwa?
Boss, mimi the last time hiyo mimi hata kwanza sikuwa ninajua ameichukua. Nimekwambia mimi hiyo nini nimekuja tu kujua wakati ambapo sasa ninaangalia the previous captures za videos na kwa CCTV.
Na Si alikuachia namba yako ya simu?
Mimi hiyo namba mimi sijaipiga. Labda sasa niipige.
Lakini uko nayo. Uko nayo?
Niko nayo.
Alikwambia anaishi wapi?
Alisema sijui anaishi Buruburu.
Buruburu na anauza kahawa hapa. Anatupima.
Hivyo ndio venye aliniambia boss.
Hujaenda kwake?
Sijawahi enda. Sijawahi enda kwake mimi. Hata
Unaweza mniletea hapa sahi?
Umejua labda the last time alikuwa hapa nilimwambia siwahi kanyaga hapa. Na hata niliambia security pale nje akionekana tu asi.
Sasa atarudi kufanya nini na ashapata kitu alikuwa anatafuta? Dennis. Yaani kazi tutafanya hivi.
Sio hivyo boss. Mimi sikuwa ninajua kuna intention yoyote. Na mimi hata hii file sijawahi guza. Okay, kama ningalijua, kama ninge realize mapema kwamba kuna nini, hata ningemfuata kabla hata hajaenda mbali. Na mimi hii file sijawahi guza, sikuwa najua nini iko kwa hii file.
So you must be very careless. So you're the handler of the office. If anything can happen, who must be responsible?
I know it is me. Kwa sababu mimi ndio na handle hiyo ofisi yake.
And what happened?
Ni ile sikuwa ninajua. Okay, mimi kama ninge disconnect uhusiano wake na yako, ninge realize ya kwamba alikuwa kwa mission. Unanielewa? Lakini mimi sasa kile ambacho kilikuja kwa akili yangu boss, mimi nilikuwa nadhani wewe ndio umemtuma venye umekuwa ukitaka nitafute mtu nikae na mtu. Wewe ndio ulimtuma. Sasa alikuwa na insist mpaka nifanye nini? Aniwin. Hiyo ndio maana akili yangu ilienda ikafungika na siku realize ya kwamba juu kama ingekuwa ni hiyo boss, wewe unanijua ningejua.
Ushaniona? Unajua unanionanga mchana, ushaniona usiku.
Boss, unamaanisha aje?
Do you know what I have caused? Do you know the damage that you have caused?
Okay boss, mimi sikuwa najua. For real. Sikuwa najua and I'm very sorry. I'm willing to
Sorry for what? Sorry for what? Say sorry to your God, not you.
I'm willing to trace that guy, that woman mpaka nimpate nione. I will use all my means.
Whichever. Unajua they may leak the evidence. What will happen to us?
Labda ni murai polepole niende kwake.
But the target was to get that document. Na amesurpass ama ashapeana mahali alikuwa anapeleka, si ndio?
Let's hope bado boss. Let's hope bado labda.
How sure are you?
Oh my God.
Do this the sensitivity of the matter.
I now understand tu venye umeniambia. Mimi sikuwa najua boss. For real sikuwa ninajua.
Do you know you cost my life?
Boss, usiseme hivyo. Sijafika hapo.
Yaani hii miaka yote nimefanya kazi, nimekusaidia kama kijana yangu, nikakutoa huko chini mpaka hapa juu. Finally, wewe ndio unanipigilia msumari ya mwisho.
Sio hivyo boss. Nakwambia mimi sikuwa najua.
Yaani you are trying to help someone.
Mimi hata hii file sijaishughulika nayo boss. Hata sijawahi soma.
Na si uko kwa ofisi unafaa una survey whichever is happening. Unaenda ukirani.
Juu hata mimi ndio nilizitoa pale.
Unajua hapa nakuachianga hii kitu, mimi nakujanga tunaongea, mimi natoka, si ndio?
Mm.
Lakini so unaachia Wambo kiti na unakaa huko.
Hapana, Wambo hakuwa amekaa huko boss.
Yaani unajua huwezi ufai kumwacha.
Wambo alikuwa amekaa tu hapa. Okay, mimi haikuwa imekuja kwa
I thought you are serious.
Najua boss. But mimi sikuwa najua anything.
You are so disgusting. I'm ashamed of you.
I'm sorry boss.
You must be very stupid. I can call you an idiot. Do you know what you have caused to me?
Boss, I'm sorry. I'm really, really sorry.
Sorry for yourself.
I will try my level best and recover the papers if they are that important.
You better do so. You better do so. You better. Kabla uniangushe, taangusha wewe. Siwezi kubali uniangushe. My dignity, my pride, my work. So many years of service. And you're doing this to me. This is what you are paying me for. This is the payment I'm getting from you.
I'm sorry, boss. For real, I'm sorry. I apologize.
Do you know what you have cost? Do you know what you have cost? Do you know I can slap you?
I'm sorry, boss. I'm going to solve this, please.
How?
Let me look for... Let me plan.
Like which one?
Okay, let me plan a meeting with her.
How? When?
Then we arrest her.
When?
Let me just arrange. I'll let you know.
Not now.
Today, boss, it is late.
It's late for you, not for me. You're expecting me to cry for you?
Okay, let me call her then.
Then what?
Nione kama... Oh my God.
Oh, your God. Oh, your God. May your God better hear your prayers. Because me and you, hakuna huruma kijana. Hebu niambie unapanga nini? You're wasting my time. Juu hiyo kitu lazima uipate. Not now, not tomorrow, now. Hebu enda ukakufia na huko si hapa. Nini mbaya naye?
It's okay, boss.
Mbona unajifanya?
Sijifanyi, boss.
Ni nini? Shida ni nini? Uko na shida ya roho ama?
Ah? Sikia tu na breathe haraka, sijui mbona.
Hebu enda ubreathe huko, niletee mwanamke. Hebu toka, mimi sikutaki hapa. I don't care for now.
It's okay.
Unajua nini unaweza ni Hebu toka, mimi sitaki kukuona. Hebu enda ubreathe huko. Na hiyo kitu nimekupea 30 minutes.